Na makubaliano ya kusudi la kuoana. Kwa sababu hiyo, hili ni tendo la furaha kwa familia, jamaa na marafiki. Tumshukuru Mungu kwamba Justine na Happy wako mbele yetu ili kutimiza kusudi hilo. Niwakaribisheni nyote tufurahi kwa pamoja nao na tuwaunge mkono. Basi na tuanze ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi tunaweza kupiga pambio fupi na haraka haraka. Wakati huo mashangazi, shangazi upande wa Happy wasikae mbali sana, lakini pia
Naomba nikae hapa.
chap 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 chap.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana, imba shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana, imba shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana, ametukuka, ametukuka yeye, ametukuka Mfalme, umetukuka Bwana, e Bwana, kumbukumbu, e Bwana, kumbukumbu, mataifa, enyi watu wote, mataifa yote, enyi watu wote, umetukuka, umetukuka,
Makofi kwa Yesu. Basi nimkaribishe bwana harusi mtarajiwa au yoyote ambaye amemwandaa kwa ajili ya kutuambia kitu gani amekuja kufanya, kitu gani hapa mbele za Mungu. Ndugu au bwana harusi mtarajiwa, mtu yoyote ambaye ameandaliwa. Tuonyeshe hapa kwa kusoma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku kama hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa uhai kwa upendeleo na tunahudhuria ibada hii na matukio kama haya ambayo linabidi litokea hapa la ndugu Justine. Naanza kwa kusema enyi ndugu zetu katika Bwana, sisi familia ya Justine Yona tunaomba ridhaa yenu ya kumvisha pete ya uchumba binti yenu kwa kusudi la kuoana.
Asante.
Asante sana.
Karibu shangazi, upande wa bibi harusi mtarajiwa au aliyeandaliwa kwa ajili ya kusema, kumleta kumkabidhi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakubali na tunamruhusu binti yetu avishwe pete ya uchumba kwa kusudi la kuoana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Sasa shangazi, umlete huyo, umkabidhi huku, shike mkono, alafu mkabidhi huku, sio huko. Kabidhi huko kwa mchungaji. Amen. Asante, tumempokea hapa madhabahuni. Tunaomba sogea huku Justini na kampani yako, mnaweza kugeukia huku. Tunaomba pete iko wapi? Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tuombe. Bariki pete hii, e Bwana, iwe dalili ya kuweka wazi ahadi na makubaliano ya kuoana kwa watoto wako hawa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante. Sasa chukua hii pete, hiyo ishabarikiwa tayari. Haya, mgeukiane sasa ili umvishe, umkabidhi huyo pete ili akuvishe. Mkabidhi huyo pete alafu akuvishe. Sasa sijui blaza utapiga magoti maana
Happiness Ngelo, pokea pete hii iwe alama ya uchumba wetu na dalili ya wazi ya makubaliano na makusudio ya kuoana kwa maisha ya pamoja ya familia, na Mungu atujalie kufikia makusudio hayo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi na vigelegele. Asante. Mpeni maiki, mpeni maiki Happiness.
Justine Mlowola, napokea pete hii iwe alama ya upendo wako kwangu na dalili ya wazi ya makubaliano na makusudio yetu ya kuoana kwa maisha ya pamoja ya familia. Mungu na atujalie kufikia makusudio haya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Makofi na vigelegele. Bibi harusi mtarajiwa ameyatamka kwa kumaanisha kabisa, pokea iwe, yaani kwa msisitizo. Haleluya, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Basi mnaweza kupiga magoti hapo, tuombe. Mkae mbalimbali, mnikabidhi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunawaweka mikononi mwako watoto hawa Justin pamoja na Happy. Tunakushukuru kwa wao kupendana na kuchumbiana hata kufikia hatua hii ya kuvishana pete ya uchumba. Wajalie wazidi kupendana hadi watakapofikia lengo la kufunga ndoa. Wajalie wajitunze vyema, walete heshima kwako wewe na kwa wazazi. Tujalie na sisi sote tuliokusanyika hapa kuendelea kuwaunga mkono hadi watakapofikia kusudi lao hilo. Tujalie haya e Bwana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante, tusimame. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Jamani, ni furaha, ni siku ya furaha. Haya mambo huwa hayajirudii. Amen. Asante wazazi au familia kama wapo pia waje kwa ajili ya kuweza kuwaombea kwa pande zote mbili, upande wa Happiness na upande wa Justin. Ndugu kama wapo waje huku ili tuweze kuweka. Muda wa kuwapongeza bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tuombe kwa ajili ya wazazi bado wanakuja, ndugu na wazazi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wazazi na ndugu wa Justin pamoja na Happy. Tunakushukuru kwa kuwapa zawadi ya watoto na kuwajalia vijana wao hawa hadi kufikia hatua hii ya kuchumbiana na kuvishana pete. Twakustahimili wajalie neema na upendo wa kuendelea kuwalea, kuwashauri na kuwasaidia vijana wao hadi watakapofikia makusudi yao waliokubaliana leo. Tuomba haya e Bwana, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi tupokee baraka. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi asante, tunaweza kuwarudisha kwa pambio zuri, lakini kabla ya kurudi, huu ni uchumba. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni uchumba, isije vijana mkajiongeza. Huu ni uchumba, hatujahalalisha, hii sio ndoa. Huu ni uchumba, ni dalili ya kwamba mnaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo tunawaombea na tunawasihi muendelee kujitunza mpaka basi mtakapofunga ndoa. Sasa mnaruhusiwa kuishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mialiko ile ya geto isiwe mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uje ufue, lakini unapomuitia sio sehemu salama sana. Mimi ni mchungaji wa vijana, kwa hiyo mimi vijana wenzangu hapa. Kwa hiyo tuendelee kujiheshimu kama ambavyo tumeweza kujiheshimu mpaka siku hii ya leo. Sisi tunaamini hivyo kwa sababu Justin ni mtumishi mkubwa katika madhabahu hapa, anaimba, uwepo wa Mungu unashuka. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kujitunza basi mpaka wakati wa ndoa ndo tuanze kualikana, lakini bwana njoo basi geto mara moja, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze. Amen. Karibu pambio, alafu watakuwa narudi, lakini mzee wa kanisa uweke chombo kwa ajili ya sadaka ya shukrani